Rahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa mapenzi yake na matakwa yake ukamilika na kutimia yote yaliyo mazuri. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Tumshukuru Allah pia kwa kutujalia kukutana tena ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan na ndani ya kumi la mwisho, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie mazuri tunayoyatenda, na tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kasoro zetu tulizo nazo. Tutachukua tena fursa hii kwa ajili ya kukumbushana yale ambayo yanafungamana na moja ya maradhi tunayougua sisi wanadamu, haswa sisi Waislamu katika nafsi zetu, yakiwa ni maradhi ya hasad. Na leo insha Allahu Taala tutataja kwanza mabaya yanayopatikana ndani ya maradhi haya ya hasad, yani mabaya ambayo uangukia juu yake, utumbukia ndani yake mtu hasidi. Mwanachuoni Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrehemu, yeye ametubainishia na kututajia mabaya hayo ambayo mtu hasidi anayeugua, aliyepatwa na maradhi ya hasad utumbukia katika mabaya kama haya. La kwanza akasema karahiyatu ma qaddarahu Allah. Tatizo la kwanza na ovu na baya la kwanza analoangukia juu yake mtu mwenye maradhi ya hasad ni kuwa na chuki, kuchukia lile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikadiria. Manake hii ni hali ambayo ni mbaya sana, na kila mtu hasidi hali hii inampata ya kwamba anachukia lile alilolikadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala liwe. Fa inna karahatahu ma an'ama Allahu bihi ala ghairihi, kwa sababu kuchukia kwake kile alichomneemesha Mwenyezi Mungu mtu mwingine, karahatun lima qaddarahu kaunan, ni kuchukia lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikadiria kiulimwengu. Wa muaradatun liqada'i Allahi azza wa jalla, na huu ni upinzani wa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kana kwamba anapinga vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyogawanya, alivyohukumu na kupitisha. Wadhakara baadhi alhukama, baadhi ya wenye hekima walitaja anna alhasida ya'razu bihi rabbuhu, anna alhasida barizun rabbahu fi khamsatin, ya kwamba mtu hasidi huwa anapambana na Mola wake kwenye mambo matano. Minha, akataja katika hayo matano, annahu sakhitun liqismati rabbih, ya kwamba yeye anakuwa ni mchukivu wa ugavi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba vile alivyogawa Mwenyezi Mungu yeye haridhiki, yeye anachukia. Kaannahu yaqul, Kana kwamba mtu yule anasema lima qasamta hadhihi alqisma, kana kwamba amwambia Mwenyezi Mungu, kwa nini umegawa ugavi kama huu? Wadhalika suu adabin ma Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ni utovu wa adabu na kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hili ni la kwanza, ya kwamba mtu anapopatwa na maradhi haya hasad, umpelekea akawa mtovu wa adabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa hana adabu kwa sababu kuchukia kwake neema ambayo Mwenyezi Mungu amemneemesha mmoja wa waja wake, ni kana kwamba anamlaumu Mwenyezi Mungu na kumhoji maswali, kwa nini kugawa ugavi kama ule, kwa nini kutoa kitu fulani akamneemesha mtu fulani wala si mtu fulani. Baya la pili analoangukia mtu hasid, annahu yaqa'u fi qalbihi min alhasrati waljahim wannar allati taakuluhu aklan, ni kwamba mtu hasidi uangukia katika majuto, uangukia katika jahim, katika moto, allati taakuluhu aklan, ambao moto ule uwa unamla hali ya kumla. Manake asema fakullama raa ni'matan min Allahi ala hadha almahsud, kwa sababu kila anapoiona neema ya Mwenyezi Mungu juu ya yule mtu anayekumuhusudu, ightamma wa dhaqa sadruhu, yeye huwa na majonzi, uhuzunika na kifua chake kikambana, wa dhaqat alaihi dunya, na dunia ikamuia ndogo, dunia ikambana, akawa hana mahala pa kutia jicho lake. Maanake kila akiinua jicho uiona neema ile kwa mja yule, kila anapoinua jicho umuona mja yule akitamata, akienjoy na kustarehe na kufurahia neema aliyompa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mja huyu huwa anapata tabu sana, huwa anadhikika sana katika maisha yake, hana raha, akonda, kinachomkondesha hakijulikani. Lakini nini? Ni ile neema anayoiona ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mmoja wa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hasad huwa inampatia dhiki, huwa inampa kero, inambana kifua na kumbania ulimwengu, akajiona kana kwamba haishi katika dunia hii, haoni maana tena ya kuishi katika dunia hii. Rawa au ruwiya anil Asma'i, mmoja katika waliopita Al-Asma'i, inasimuliwa kwamba yeye alisema kwamba alhasadu daun munsifun, kwamba hasad ni ugonjwa wenye kutenda usawa, ni ugonjwa uliofea, hauna maonevu. Kwa sababu gani? Akasema ya'malu fil hasid, kwa sababu ugonjwa wa hasad huwa unafanya kazi kwa yule hasidi mwenyewe, huwa unamdhuru yule hasidi mwenyewe, akthara mimma ya'malu fil mahsud, zaidi ya vile unavyofanya kazi kwa yule mwenye kuhusudiwa. Kwa hivyo hasad huwa inammaliza yule mwenye nayo kabla haijammaliza yule mwenye kuhusudiwa. Yani anna alhasida idha raa akhahu fi ni'matin wa sihatin wa rafahiyatin, kwamba yani hasidi ni mtu ambaye pindi anapomuona nduguye yuko katika neema, yuko katika siha nzuri, yuko katika hali yenye kupendeza, hasadahu waqama biqalbihi hiqdun wa bughdun lahu, na umuhusudu, na ikasimama katika kifua chake chuki na hasira na hasad. Fayabqa daiman mahmuma alqalbi hazinan, anakuwa siku zote ana majonzi ya moyo na ni mwenye huzuni. Fahuwa yatakallabu ala firashihi yatamanna ma la yaqdiru, anatamani jambo ambalo hana uwezo nalo, kwa sababu utamani neema ile kumuondokea ndugu ye yule, lakini hawezi kuiondoa yeye mwenyewe. Kwa hivyo utamani jambo ambalo haliwezi, yatamanna ma la yaqdiru alayhi min izalati tilka neema, utamani jambo ambalo haliwezi la kuiondoa neema kama ile. Fahuwa yataqallabu ala firashihi min alghaidh, mtu huyu huenda akawa ni mwenye kugaragara, kugeuka geuka juu ya kitanda chake, akawa usingizi hapati kwa sababu ya chuki na hasira kwa ajili ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo na ndugu yake. Maa anna almahsuda la yash'uru bialamin, hali hizi umtokea mtu hasidi Hali ya kuwa mwenye kuhusudiwa hana habari yoyote, hahisi machungu yoyote. Wala shakka anna alhasada daun dafinun fi nafsi. Maneno haya anayasema mwanachuoni Ibn Jabrin, asema wala shakka anna alhasada daun dafin fi nafsi, hapana shaka ya kwamba hasad ni maradhi yanayofichamana ndani ya nafsi. Wa taathiruhu ala alhasidi ablaghu, na kuathiri kwake, kudhuru kwake juu ya yule mwenye kuhusudu ni zaidi min taathirihi ala almahsud, kuliko kudhuru kwake yule mwenye kuhusudiwa. Haithu inna alhasida daiman muadhabu alqalbi, kwa kuwa mtu hasidi siku zote anakuwa ni mwenye kuteseka katika moyo wake. Jambo la tatu katika mabaya anayoangukia mtu hasidi, anna alhasada yunafi kamala aliman, ni kwamba hasad inapingamana na ukamilifu wa iman. Kwa mtu akiwa na maradhi haya hasad, hawezi akawa ni mkamilifu wa iman, hawezi akawa ni mkamilifu wa iman, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yu'minu ahadukum, hawezi akawa na imani mmoja wenu, na makusudio hapa ni imani timilifu. Hawezi akawa mkamilifu wa imani mmoja wenu hata yuhibba li akhihi, mpaka ampendee nduguye ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo aipendea nafsi yake. Walazimu hadha, na jambo lenye kulazimu maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakraha an tazula ni'matullahi ala akhihi, jambo linalolazimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba mtu huyu Muislamu huyu anatakiwa achukie kuondoka neema ya Mwenyezi Mungu kumuondokea nduguye. Fa in lam takun kadhalika, fa in lam yakun kadhalika, na endapo hatakuwa hivyo, fahuwa lam yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, atakuwa bado hajampendea nduguye lile analolipendea nafsi yake. Sababu ikiwa yeye atamani neema nduguye imuondokee, huyu anakuwa bado hajampenda nduguye kama anavyoipenda nafsi yake, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye upenda neema alionayo imuondokee. Kwa hivyo anatakiwa vile vile akiona neema kwa ndugu yake, basi awe anatamani neema ile idumu, asitamani iondoke. Akitamani iondoke tu, atakuwa bado yeye hajampendea nduguye kile anachopendea nafsi yake, na minthama atakuwa mja yule hawi mkamilifu wa imani inda Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhi nafsi biyadihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, katika riwaya ya Sahihain asema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, kwamba hawezi kuwa na imani kamili mmoja wenu mpaka ampendee ndugu yake lile analopendea nafsi yake. Walau taamalna hadha alhadith, na lau tutakwenda kuizingatia hadithi hii, la wajadna annana la yumkinuna an namtathilahu, tutapata ya kwamba hatuwezi kabisa kuifanyia kazi hadithi hii, wanutabikahu, na kuifanyia vitendo, illa idha salimat suduruna, isipokuwa pale ambapo vitasalimika vifua vyetu, zitasalimika nyoyo zetu, tijaha kulli akhin muslimin fil ma'mura, katika upande wa kila Muislamu kwenye ardhi kama hii. Iwe moyo wangu kama vile ambao nimesafishia moyo wangu nafsi yangu, niwe nimemsafishia moyo kila Muislamu. Kila zuri ambalo napenda kulipata nafsi yangu, niwe nampendea kila Muislamu alipate. Na kila neema ambayo lao mimi ninayo nitatamani isiondoke, basi kuitamani neema ile isiondoke kwa kila Muislamu mwenye nayo. Hapa endapo tutakuwa hivyo, ndipo tutakuwa tumeifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rajab al-Hanbali katika Jami'ul Ulumi wal Hikam juzuu ya kwanza ukurasa wa 306 asema wa hadha alhadithu, na hadithi hii yadullu ala anna almu'mina, yaonesha ya kwamba Muislamu Yasurruhu ma yasurru akhahu almu'mina, umfurahisha lile lenye kumfurahisha nduguye Muislamu. Wa yuridu li akhihi almu'min, na kwamba mu'min huwa anamtakia ndugu yake mu'min ma yuriduhu li nafsihi, kila ambalo yeye uitakia nafsi yake, min alkhairi, katika mambo ya kheri. Haya ni maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wa hadha, asema na hili, inma yati min kamali salamati sadri min alghishi walghilli walhasad, na hili haliji isipokuwa uja kutokana na ukamilifu wa usalimivu wa nafsi, usalimivu na usafi wa moyo kutokana na ghishu, yani ulaghai, khadaa, walghilli na chuki, walhasad na hasad. Endapo nafsi itakuwa imesafika, haina chuki ndani yake, haina hasad ndani yake, wala haina mifundo, haina ulaghai ndani yake na undani, ndio nafsi hii itaweza kuitabikisha na kuifanyia kazi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingi amelieleza hili ya kwamba vipi Muislamu anavyotakiwa awe, kama hadithi tuliyoitaja wiki zilizopita aliposema mathalul mu'minina fi tawaddihim, kwamba mfano wa Waislamu katika umoja wao, watarahumihim, na kuhurumiana kwao, wataatufihim, kusikitikiana kwao, mathalul jasadi, ni mfano wa mwili mmoja. Idha ishtaka minhu udhun, endapo utaumwa mwili ule na kiungo kimoja, tadaa lahu sairul jasadi, basi uitana, vitaitana kwa ajili ya kiungo kile kimoja viungo vyote, bisahari, kuja kukesha, walhumma, na kushiriki maumivu. Viungo vyote vitaitana. Kama ni kukesha, viungo vyote vitakesha, na kama ni maumivu, viungo vyote vitapata maumivu. Basi ndivyo jamii ya Kiislamu inavyotakiwa iwe. Tatizo la Muislamu mmoja linakuwa ni tatizo la Waislamu wote, na furaha ya Muislamu mmoja inatakiwa iwe ni furaha kwa Waislamu wote. Kinyume cha vile ilivyo, utaona Waislamu, wallahi ni jambo la kushangaza sana, safu moja inayoswali nyuma ya imamu, kuna watu pale pale ambao huombeana mabaya, huombeana mabaya hata ndani ya swala zao, hata katika sijida mtu aoni haya, umwombea nduguye ambaye amepanga naye safu moja, akamwombea mabaya yampate, au akamwombea neema zimuondokee. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni kinyume cha mafundisho ya Uislamu, ni kinyume cha mafundisho ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema almu'minu lilmu'min, kwamba Muislamu kwa Muislamu mwingine kalbunyan, ni kama jengo. Muislamu na Muislamu mwingine ni kama jengo. Manake jengo haliwezi kukamilika kwa jiwe moja. Block moja haisimamishi jengo, lakini ni block ya kwanza na ya pili na nyingine zishikane shikane, ndio jengo lisimame. Ndio jamii ya Kiislamu, kila Muislamu na Muislamu mwingine ni kama haya mawe ya kujengea, mawe ya jengo. Watakaposhikamana ndio jengo litasimama. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, lile jengo utiliana nguvu hilo kwa hilo. Kila jiwe ni muhimu na kila jiwe utilia nguvu jiwe lingine. La juu utilia nguvu la chini na la chini likatilia nguvu la juu. Hivi ndivyo inavyotakiwa Waislamu wawe. Hii ni mifano aipiga Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha Waislamu namna gani wanatakiwa wawe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona picha zilizotangulia, aliweza kufaulu alipokuwa analijenga hili kwenye vifua vya Waislamu. Kama tulivyoona katika picha zilizotangulia, Waislamu wa kwanza waliweza kutoka kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokusudia kuwajenga. La tatu au la nne katika mahadhir, katika mabaya ya hasad, anna alhasada yaakulu hasanati sahibihi kama taakulu an-naru alhataba, kama warada kama ruwiya dhalika fi alhadithi dhaif, kama ilivyokuja katika hadithi dhaif ni kwamba hasad huwa inakula mema ya yule mtu wake, ya yule hasidi mwenye nayo. Lianna alghaliba, kwa sababu Sheikh Uthaymeen asema kwa sababu mara nyingi anna alhasida, ni kwamba huyu hasidi yatadi ala almahsud, huwa anamfanyia uadui yule mwenye kumhusudu. Hatabakia na hasadi tu ya kwamba yeye aomba atamani neema imuondokee, lakini mara nyingi mtu hasidi uvuka zaidi ya hapo, ikawa sasa ni vita Baina yake na yule mwenye kumuhusudu, ikawa ni mwenye kumfanyia vitimvi, ikawa ni mwenye kumtafutia njia za kuweza kumwangusha, ikiwezekana hata kumpoteza jicho lake lisimuone. Kwa hiyo mambo kama haya ndio hutokea mara nyingi kwa yule hasidi juu ya yule mwenye kumuhusudu. Ndio asema lianna alghaliba, kwa sababu mara nyingi anna alhasida ya'tadi ala almahsud, yule hasidi huwa anamfanyia uadui yule anayemuhusudu, bidhikrihi bima yakrahu, kwa kumtaja na mambo anayoyachukia. Aweza ondoka akenda mpaka kwa bosi wake kazini, akenda akazungumza maneno ambayo ima ni ya ukweli ama ni ya uongo, kwa lengo la kwamba amgonganishe na atolewe kazini. Haya ni mambo ambayo hutokea. Ikawa mtu akawa anamfitinisha na jirani yake, bali akamfitinisha hata na wazazi wake, hata na ndugu zake. Ni mambo ambayo hutokea kwa mtu hasidi, kwamba akae na ndugu mtu amuulize, wajua nini fulani si nduguyo, nilimsikia akisema kadha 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 juu yako. Haya ni mambo ambayo hutokea, ni mambo ambayo hutokea. Fulani bwana, limsikia mimi sikio langu akisema, ukitajwa mbele yake akasema sina baba yule mimi. Sasa huyu baba huyu mzee, maneno haya atayabeba kwa uzito gani? Kwamba mwanawe alisema kwamba sina baba yule, maneno haya atabeba uzito gani? Kwa hivyo ni mambo ambayo mtu hasidi mara nyingi huyafanya, ugeuza kutamani kwake ikawa sasa ni vita, ikawa sasa ni vita, akawa amfanyia uadui. Bidhikrihi bima yakrahu, kwa kumtaja ima kwa lile analolichukia, wa tanfiri nnasi anhu, na kumfukuzia watu, kuwafanya watu wawe wanamkimbia, wawe wanamchukia, hawamkurubii wala hawataki kuchanganyika na yeye. Wala hatu min qadrihi, na kumshusha daraja yake. Akaona kama fulani, kwa nini aheshimiwa? Kwa nini mimi sichukuliwi kama yeye ndani ya jamii? Akawa yeye ufukuzia kumbwaga ile heshima alionayo, kumvunjia cheo chake alichonacho. Kama vile watu wanavyofanya, watu hufanya katika mitaa yetu na katika miji yetu, watu hufanya kuvunjana heshima, kwamba yule naye ni mtu yule, hamniulizi mimi. Mambo kama hayo tokea, ili mtu heshima yake ivunjike, ili mtu cheo chake kipotee baina ya jamii ya watu. Wama ashbaha dhalika, na mengine yanayofanana na hayo. Wa min thamma, na pia kutokea hapa, yaakhudhu almahsudu min hasanatihi, kutokea hapa ndipo itageuka siku ya Kiyama, awe yule mwenye kuhusudiwa atapewa na kuchukua njema za yule mwenye kumuhusudu siku ya Kiyama. Wa hadha min hasanatihi, na yule mwingine aliyemuhusudu na kumtangaza na mabaya na kumvunjia heshima yake, pia naye atachukuliwa njema zake apewe. In kana lahu hasanat, endapo huyu hasidi atakuwa anazo njema alichuma katika dunia. Wa illa ukhidha min sayiati almahsud, na endapo atakuwa hana njema, basi yatachukuliwa madhambi, yatachukuliwa maovu ya yule aliyemuhusudu. Faturihat alaihi, atupiwe yeye. Thumma turiha fi nar, kisha yeye atupwe motoni, kwa kuwa atakuwa amegubikwa, amefunikwa na maovu matupu, hana njema hata moja, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Muflis. Ovu jingine la tano ambalo huangukia na kutumbukia ndani yake mtu hasid, anna alhasada yujibu izdiraa ni'mati llahi ala sahibihi, huwa inalazimisha kuidharau neema ya Mwenyezi Mungu juu ya yule hasidi. Kwa hivyo huyu hasidi siku zote atakuwa yeye ni mwenye kuidharau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay anna alhasida la yara ma an'ama Allahu bihi alayhi, anakuwa siku zote yeye hazioni zile neema ambazo Mungu amemneemesha yeye. Wa anna almahsuda fi ni'matin akbara minhu, na uona siku zote kwamba yule anayemuhusudu ana neema ameneemeshwa zaidi yake yeye. Wa hina idhin, na mahala hapo wakati huo, yanghaliku alaihi babu shukri llahi, Huwa unafungika kwake mlango wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayuhramu ziyada, na hapa ndipo unyimwa ziada, unyimwa nyongeza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Surat Ibrahim kwamba la in shakartum la azidannakum, ya kwamba endapo mutashukuru basi nitawaongezeeni. Hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba mja atakayesimama kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzidishia neema alionayo juu ya neema nyingine. Sasa mtu huyu siku zote yeye hujiona hana kitu, neema alionayo haioni kama ni kitu, yeye huona vilivyo mikononi mwa watu kwamba ndivyo, na wala yeye ajioni kwamba Mwenyezi Mungu pia anavyo, amemneemesha ambavyo watu wanavyo ama hawana. Kwa hivyo hapa ndipo anakuwa hana fursa hata kidogo ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana fursa ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndipo pale ananyimwa ile ziada. Ananyimwa ile ziada, kwa sababu lau angemshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ya Rabbi, Mwenyezi Mungu Mola wangu, watu umewaneemesha wanavyo, na mimi pia Rabbi nakushukuru, umenineemesha kadha, ukanineemesha kadha, ukanineemesha kadha. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa muongozo akasema ya kwamba undhuru ila man huwa dunakum, au kama qala, ya kwamba tizameni yule aliye chini yenu, wala tandhuru ila man huwa fawqakum, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, kwamba msimtizame yule aliyoko juu yenu. Usimwangalie mtu mwenye magari manne matano, mwangalie mtu ambaye hana hata moja, wewe una moja. Hapa utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, jamaa wana magari yao, lakini kuna na wengine pia hawana, afadhali mimi. Ushaona, hapa utamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe waangalia wenye navyo siku zote, utashindwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho ya Mtume sallam ili kuvunja, kuyazibia maradhi haya yasipenye katika nyoyo za Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa muongozo huu ya kwamba watu watizame yule ambaye yuko chini yetu, tusimtizame yule ambaye yuko juu yetu, na hilo litakuwa lina ukaribu zaidi wa sisi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala neema zake anazotuneemesha. Na ndugu yangu Muislamu, hili la kutukuza neema walizonazo watu na kutoziona neema tulizonazo sisi huwa linaufunga mlango wa kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipolizungumzia hili la hasad akalikanya ya kwamba wasije wakatamani katika nyinyi Waislamu vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewaneemesha Waislamu wengine. Usije ukavitamani bwana vile ambavyo Mwenyezi Mungu amemfadhilisha mwenzio, kwamba utamani wewe ni vyako. Mwishowe kule mwishoni wa aya Mwenyezi Mungu amesema wasalullaha min fadlihi, na muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Muombeni Mwenyezi Mungu fadhila zake. Ujue ya kwamba kila mwenye nacho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, na Mwenyezi Mungu bado anavyo. Mwenyezi Mungu bado ni tajiri, Mwenyezi Mungu hajafilisika, na wala alivyovitoa havijapunguza katika utajiri wake chochote. Kwa hivyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila aliyenacho ni Mwenyezi Mungu amemjalia, ni Mwenyezi Mungu amemruzuku akampa. Kwa Mwenyezi Mungu alivyompa yule, anao uwezo wa kumpa kila mwingine. Kwa ujue ya kwamba na mimi na wewe Mwenyezi Mungu aweza akakupa kama vile na zaidi ya vile. Ndio Mwenyezi Mungu akasisitiza alipolikanya ile la watu kutohusudiana katika neema anazowaneemesha watu kati yao, akasisitiza ya kwamba na muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Jambo la sita katika mabaya ambayo anaangukia mtu hasid, anna fil hasadi tashabbuhan bil yahud, ni kwamba katika hasad kuna kufanana na kuwaiga Mayahudi. Sababu hii ni sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu nayo Mayahudi katika kitabu chake kitukufu. Si sifa ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja akiisifu na Waislamu, lakini Mwenyezi Mungu ameisifia sifa hii watu ambao si katika sisi, watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwajibisha sisi na kutulazimisha sisi ya kwamba tuepukane na watu hawa na tuweze kukhalifiana nao, tuwe kinyume chao.
Kwa hivyo mtu huyu hasid anakuwa anafanana na Mayahudi. Lianna man ata khaslatan min khisali lkuffar, asema Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu, ya kwamba kwa sababu yoyote mwenye kufanya jambo, mwenye kufanya sifa ambayo ni katika sifa, ni katika mambo ya makufar, swara minhum fi hadhihi alkhaslati, atakuwa yeye ni mmoja wao, ni miongoni mwao katika sifa na katika jambo kama lile. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba na yeyote mwenye kujifananisha na watu uhesabiwa na kuzingatiwa kwamba ni mmoja wao, ni miongoni mwao. Jambo la saba katika mabaya anayotumbukia mtu hasid, anna alhasada yujibu ghadab Allahi ta'ala, kwamba hasad huwa inawajibisha hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhalika biannahu yurithu i'rad al-abdi an suali llahi subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotangulia kusema ni kwamba hasadi yake huwa inampelekea yeye kwenda kuepuka na kupa mgongo na kuchukia jambo la kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake. Fatajiduhu daiman muhtamman, utampata hasidi siku zote ni mwenye huzuni, ni mwenye majonzi. Bini'mati llahi allati an'ama biha ala ghairihi, kwa sababu ya neema ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu amemneemesha mwenziwe, amemneemesha mtu mwingine. Wala yasalu llaha min fadlihi, na wala akawa yeye hamuombi Mwenyezi Mungu fadhila zake. Wakad qala sallallahu alayhi wasallam, man la yasalu llaha yaghdabu alayhi, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeyote asiyemuomba Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu humkasirikia. Yeyote asiyemuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu mkasirikia. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa na hasadi nayo umpelekea mwenye nayo akaangukia kwenye sifa hii ya kuteremkiwa na chuki na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni machache katika yale ambayo ni mabaya na ni maovu ambayo utumbukia ndani yake mtu hasidi. Tutaja kwa ufupi, kwa haraka, baadhi ya asbabu ambazo upelekea watu wakawa ni wenye kuhusudiana. Miongoni mwa asbabi kama hizo, at-ta'azzuz. At-ta'azzuz ni ile kwamba kujipa cheo, kujipa utukufu. Na hii ndio asli ya hasad ya Iblis alipomhusudu baba yetu Adam alayhi salam, akawa anajipa cheo kwamba yeye aliumbwa na hili, mimi nikaumbwa na lile. Akawa akusudia kwa hilo kujitukuza na kujienua kwamba yeye ni bora, kama alivyotamka kwamba ana khairun minhu, kwamba mimi ni bora kuliko huyu. Fataazuz, kule kujipa ubora na kujipa utukufu upelekea mwanadamu akawa na hasad katika kifua chake, upelekea mwanadamu akawa na hasad katika kifua chake, kwa sababu huwa umpelekea yeye akawa hataki kabisa kumuona mwingine yeyote kuwa kama yeye au kuwa zaidi yake. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo husababisha mwanadamu kuwa na hasad. Na jambo lingine ambalo hufanya watu wakawa na hasad, atazahumu fil maqasidi almahmuda, ni watu kusongamana, kuwa na msongamano katika makasidi, yani katika malengo ambayo ni mazuri, malengo mazuri. Na hii mfano wake ni kama hasad zinazotokea kati ya wake wenza. Kwa kila mmoja huwa ukusudia ya kwamba apendwe zaidi kuliko wengine. Kwa hili ni jambo zuri, ni lengo zuri, ni lengo la kisheria la kubalika, lakini umpelekea ule msongamano katika jambo lile, sababu yeye apigania hilo, mwingine apigania hilo, na mwingine naye apigania hilo hilo. Kule kusongamana katika hilo au katika hayo upelekea watu wakawa ni wenye kuhusudiana. Na kama ilivyotokea kwa ndugu zake Yusuf walipomuhusudu ndugu yao, walipoona kwamba mwenzao anwashinda, yeye upendeza zaidi mbele ya macho ya baba yake kuliko wao kama walivyodhania, basi ikawa ni sababu ya wao kumhusudu. Kwa hivyo mfano wake jambo hili la kusongamana katika makasid, katika malengwa au malengo yanayo malengo mazuri almahmuda, mfano wake ni kuhusudiana kwa wake wenza na vile vile kuhusu. Hii hupelekea Hata wana kuweza kuhusudiana katika kujikurubisha na kutafuta kupendwa zaidi na wazazi wao, kila mmoja kuliko mwingine. Na jambo lingine ambalo hupelekea watu wakawa ni wenye kuhusudiana ni atanafusu ala dunia, watu kuishindania dunia, watu kuishindania dunia. Asema fa ahlu dunya alladhina yalhathuna waraaha, wale watu wa dunia ambao ukimbia na kuikimbiza nyuma yake, hum aktharu nnas urdatan litashahuni watabaghudhi walhasad. Asema wao ndio watu ambao wamelengwa zaidi na chuki, kuchukiana, kuhusudiana. Wa amma ahlu ad-din, ama watu wenye dini, fala tushghiluhum ad-dunya, wao dunia huwa haiwashughulishi kamwe. Wa zaharatiha alfania, na maua yake ambayo ni yenye kumalizika, ni yenye kuondoka. Lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, yulqi bainahum almawadda walmahabba, Mwenyezi Mungu utia na kutumbukiza katika vifua vyao, katika nyoyo zao mapenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, hakika ya wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kila ambalo Mwenyezi Mungu amewajibisha kuliamini na wakatenda yaliyo mema, basi Mwenyezi Mungu punde tu atajalia kati yao mapenzi. Sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan. Kwa hivyo mapenzi haya si kwamba ni akhera peke yake, bali ni kuanzia duniani Mwenyezi Mungu ujalia kwenye mioyo yao mapenzi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia hii sin akasema sayaj'alu lahumur rahmanu wuddan, manake punde tu Mwenyezi Mungu ujalia katika vifua vyao mapenzi. Rawa al-Imamu Muslim, Imam Muslim Mwenyezi Mungu amrehemu apokea anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi yawman, kwamba aliwaambia maswahaba wake siku moja kwamba idha futihat alaikum faris wa rum, pindi Mwenyezi Mungu atakapowafitahia, atakapowakombolea dola ya Fursi na dola ya Rum, ayu qaumin antum, mtakuwa watu gani nyinyi? Lau Mwenyezi Mungu atawakombolea Fursi, dola ya Fursi muikomboe, iwe mikononi mwenu, iwe chini yenu, na dola ya Rum, mtakuwa watu wa aina gani nyinyi? Qala Abdurrahman ibn Auf, asema Abdurrahman ibn Auf akasema, naqulu kama amarana Allah, wallahi tutasema, bimaana tutakuwa na tutafanya kama Mwenyezi Mungu anavyotuamrisha. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awa ghaira dhalik, je, vinginevyo visivyokuwa hivyo? Na hii akimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wallahi ile unalolisema Abdurrahman ni zito sana, bali mimi nachelea kwamba isije ikawa kinyume cha hivyo. Ambao kinyume cha hivyo ni vipi? Akawaambia kwamba tatanafasun, wallahi mimi nachelea mtaanza kushindana nyinyi, kuishindania dunia ambayo ilikuwa mikononi mwa Wafursi na Warum. Sasa Mwenyezi Mungu ameijalia imerudi kwenu, iko kwenu mikononi. Nachelea ya kwamba nyinyi msije mkawa ni wenye kushindana, thumma tatahasadun, kisha mkawa ni wenye kuhusudiana. Ndipo pale ikatajwa tulipotaja ya kwamba miongoni mwa sababu za watu kuhusudiana atanafusu, ni kule kushindana ala dunia, juu ya ulimwengu. Mtume amewaambia kwamba tatanafasun, mtakuwa ni watu wenye kushindana, thumma tatahasadun, kisha mtakuwa ni watu wenye kuhusudiana. Kwa yakianza mashindano tu ya dunia uzalisha mara moja watu kuhusudiana. Thumma tatadabarun, kisha mtaanza kupuuzana, kupana migongo na kususiana. Thumma tatabaghadun, kisha mtaanza kuchukiana. Maneno haya akawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya maswahaba yake aliokuwa nao siku ile, kama anavyopokea Imam Muslim, Mwenyezi Mungu amrehemu. Abdullah ibn Zubair, maneno haya tulitangulia kuyazungumza, ndipo pale asema kwamba ma hasadtu ahadan ala shay'in min amri dunya, mimi sijapata kumhusudu yeyote kuhusu jambo lolote la dunia. In kana min ahli aljannati, kwa sababu nikimuhusudu mtu yule, endapo atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu yeye ni katika watu wa peponi, fa kaifa ahsuduhu ala dunya wa hiya haqira fil janna, Ikiwa atakuwa ni katika watu wa peponi, sasa kuna haja gani mimi ni muhusudu na jambo la dunia, wakati dunia ni toevu, dunia haina maana yote ikilinganishwa na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in kana min ahli nar, na akiwa basi mtu yule mwenye neema zile katika dunia hii akiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni katika watu wa motoni, fa kaifa ahsuduhu ala amri dunya wa huwa yasiru ila nar, kutakuwa kuna haja gani, kuna maana gani mimi ni muhusudu hali ya kuwa yeye mwenyewe hoye hahe mwisho wake ni motoni? Takuwa mimi ngoa ile ngoa nitakayokuiona kwake ina maana gani hali ya kuwa yeye mwenyewe yuenda motoni? Haya ni maneno ya Abdullah ibn Zubair, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, awe radhi na babake na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ibn al-Jawzi katika kitabu chake Swaidul Khatir kwenye ukurasa wa 21 asema taamaltu tahasuda, asema ya kwamba mimi nilitafakari zile husda na hasad baina alulamai ambazo hutokea hata kwa wanazuoni wakawa ni wenye kuhusudiana. Faraaitu manshaahu min hubbi dunya, asema nikapata ya kwamba kumbe chanzo chake ni kupenda ulimwengu. Mtu ni msomi, ni mwanachuoni, lakini ameweka dunia mbele, anchukua dunia akaijaza kwenye moyo wake badala ya kumjaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Asema fa inna ulama al-akhirati, kwa sababu wanazuoni wa kiakhira yatawaduna, huwa wanapendana, wala yatahasaduna, na wala hawawezi kuhusudiana. Wa qadiman qala ahadul hukamai, na zamani alisema mmoja wa wenye hekima, hubu dunya ra'su kulli khati'a, ya kwamba kuupenda ulimwengu ndicho kichwa, ndiyo chanzo, ndiyo mbegu ya kila baya. Kwamba kupenda ulimwengu ndiyo kichwa na ndiyo mbegu ya kila baya, kila kosa. Miongoni mwa sababu zinazopelekea watu kuhusudiana, hubu riyasa, ni kupenda uongozi. Ni kupenda uongozi. Ikawa kila mahala akichaguliwa fulani mtu aridhiki, mtu aridhiki, uona kwamba yeye ndiye alikuwa na haki zaidi kuchaguliwa na kwamba fulani hafai kuchaguliwa, hafai mahala kama pale, hafai cheo kile na mansabu ile. Kwa hivyo hii huwa ni sababu ya watu kuweza kuhusudiana. Famin almalum anna hubba riyasa shay'un mutaasilun fi qulubi ahli dunya, asema katika mambo yanayojulikana ni kwamba kupenda uongozi ni jambo ambalo ni la asili, ni la kimaumbile kwenye mioyo ya watu wa dunia hii. Wa min almalumi aidan, na ni katika mambo yanayojulikana na utambulika vile vile, anna hirsa kulli wahidin minhum ala riyasa wa zaama yaj'al qalbahu mumtali'an ghillan wa hasadan liman yunafisuhu ala hadha almansabi alladhi yas'a ilayhi. Asema ni katika mambo yanayotambulika na kujulikana ya kwamba kila mmoja wao huwa na pupa juu ya uongozi, kuwa kwake na pupa juu ya uongozi hufanya moyo wake ukawa ni wenye kujawa na chuki na hasad kwa yule ambaye ashindana naye juu ya cheo kile na juu ya nafasi kama ile, alladhi yasaa ilai, ambayo yeye uiwania, ambayo yeye uiwania. Na hii ni mbaya zaidi, ni mbaya sana hii, manake upelekea hii hasad hii ya kupenda uongozi upelekea mpaka watu kupindukia mipaka, watu kwenda kwa waganga, watu kwenda kwa wachawi, na watu kuweza kurogana kwa sababu ya kuwania vyeo fulani fulani na kugombania uongozi fulani fulani, uongozi fulani fulani. Leo utasikia sijui kansela fulani au mbunge fulani, yule bwana ni haki yake kupata yule. Kwa sababu gani? Yule bwana alifanya makubwa, alifanya makubwa. Makubwa gani? Yule bwana alizika mtu mzima. Wallahi watu huzikwa wazima humu kwa ajili ya kutafuta vyeo, kwa ajili ya kutafuta dunia. Huzikwa watu wazima, zikwa mzima. Manake nikishikwa mimi barabarani itakuwa zogo, basi watu huenda kuongana hospitalini wakapewa mgonjwa mmoja. Watu wapewa mgonjwa mmoja ambaye hajulikani watu wake, watu wake hawako karibu. Watu waenda kumzika akiwa mzima, si kwamba enda kumfinya shingo kwanza wamue. Uzikwa kama alivyo, akipumua pumzi wa kwanza, wa pili, akachimbiwa shimo akazikwa. Kwa hiyo fulani ni haki yake kupata, alifanya makubwa.
Kwa haya ni mambo ambayo hufanyika katika dunia hii, na wallahi baadhi ya wanaoyafanya wako katika misikiti yetu, tuswali nao, watu wanayafanya na wamo misikitini, sijui wanaposujudu mwambia nini Mwenyezi Mungu, subhanallah, watu wanaoyafanya haya. Kwa hivyo hizi hasadi za kugombania uongozi ni hasadi mbaya sana ambazo hutendeka katika miji yetu, na baadhi yao ni viongozi wetu ambao sisi huwashangilia. Sitasema fulani na fulani, lakini ni mambo hutokea katika miji yetu, ni mambo ambayo hutokea katika miji yetu. Qala al-Fudail ibn Iyad, Mwenyezi Mungu amrehemu, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, ahabba riyasata, atakayekuupenda uongozi, illa hasada, isipokuwa atafanya hasad, atahusudu. Kuna yule mwenye kuchaguliwa kuwa kiongozi, hana shida, lakini yule mwenye kupapia, apigania apate, asema hakuna yoyote anayeupigania uongozi, anayependa kuwa kiongozi, illa hasada, isipokuwa uhusudu, wa bagha, na akadhulumu, watatabaa uyuba nasi, na akaziandama aibu za watu na kuzifichua, sababu ataka yeye asikizwe, ataka yeye apate upato. Kwa hivyo akija akipanda jukwani ni kumponda mpinzani wake kwa lile ndilo lile silo, ili apate awe na sauti katika jamii. Kwa hiyo asema ya kwamba ma min ahadin ahabba riyasata, hakuna yeyote mwenye kuupenda uongozi, illa hasada wa bagha watatabaa uyuba nnas, hakuna yeyote mwenye kupenda uongozi isipokuwa uhusudu kwanza, pili akadhulumu, tatu akaandamaandama na kufuatilia na kufichua na kupekua aibu za watu. Wakariha an yudhkara ahadun bikhairin, na akachukia kwenye moyo wake kwamba kusipatikane mwingine yeyote mwenye kutajwa na jambo zuri. Ataka yeye tu peke yake atajwe na mazuri, asimsikie mwingine kutajwa na zuri lolote lile. Abu Nuaim asema wallahi ma halaka man halaka illa bihubbi riyasa, kwamba wallahi na hapa na Mwenyezi Mungu hakuangamia aliyeangamia tangu dunia kuumbwa isipokuwa aliangamia kwa sababu ya kuupenda ulimwengu. Ma halaka man halaka illa bihubbi riyasa, kwamba hakuangamia mwana kuangamia ila kwa kuupenda ulimwengu. Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema siku moja akizungumza na ndugu zake kwamba ya baqaya al-arab, enyi mabaki ya Waarabu, ndugu zangu Waarabu wenzangu wa zama hizi, inna akhwafa ma akhafu alaikum riya wa shahwata al-khafiya, hakika jambo ambalo lantia uoga mimi zaidi juu yenu ni riya, mtu kufanya jambo kwa ajili ya watu ni riya, wa shahwata al-khafiya, na matamanio yaliyofichika. Qila li Abi Daud, mpokezi Imamu Abu Daud aliulizwa aliposimulia maneno haya, wa mashahawatul khafiya, na ni yapi matamanio ya kisiri yaliyofichamana? Akasema hubu riyasa, ni kupenda uongozi, ni kupenda uongozi. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, asema muallikan, akiunganisha maneno haya na kuzidi kuyachanganua, akasema fahiya khafiyatun, hubu riyasa ni matamanio yaliyofichika, takhfa ala nasi, ufichika kwa watu, watu si rahisi kuligundua hilo. Wa kathiran ma takhfa ala sahibihi, na mara nyingi pia ufichika kwa yule mtu mwenye nalo jambo kama hili. Yule mwenye kupenda uongozi ufichika jambo kama hili, kwamba yeye yuko katika mrengo ambao hatakiwi kuwa yuko, kwamba yeye yuko katika upande mbaya, huwa lafichika jambo kama hili. Na jambo lingine ambalo tutamalizia kwa leo katika mambo yanayosababisha watu kuhusudiana, al-adawatu, ni uadui, kwamba mtu amemchukia mtu tu, hakuna sababu nyingine yoyote, ni uadui. Basi yeye ufurahi tu kumuona fulani hayuko duniani, kumuona fulani ateseka, uadui. Faladawatu walbaghdha, uadui na chuki, ashaddu asbabil hasad, asema ndio sababu mbovu kabisa zaidi ya hasad.
Fa inna man adhahu shakhsun bisababin min alasbabi wa khalafahu fi gharadin biwajhin min alwujuhi, kwa sababu asema ya kwamba mtu endapo atamuudhi mtu mwingine kwa sababu moja au nyingine, au akamkhalifu kwenye jambo lolote, abghadahu qalbuhu, moyo wake umchukia. Yani mtu usiwe ni mwenye kupingamana naye. Mtu ataka wewe uende vile anavyotaka yeye, ukakhalifiana naye kidogo tu, basi yeye ukujengea chuki katika kifua chake. Waghadhiba alaihi, na kumkasirikia. Warasakha fi nafsihi alhiqdu, na ikazama katika kifua chake, bali ikakita katika kifua chake chuki na hasadi, ambayo hasadi ile yaktadhi tashafi walintiqam, hasadi ile huwa inataka matakwa yake, hasadi ile huwa inamtaka mtu yule ima kujisafisha moyo wake. Tashafi manake tashafi ni ile kuona adui yako kwamba amepatikana. Sasa wewe nawe unasikia weza kusema pia alhamdulillah, kuona adui yako ambaye ilikuwa una vita naye leo ampatikana na mtu mwingine, ampatikana na mkasa au mkosi. Sasa ile raha unayosikia inaitwa tashafi. Kwa hivyo hasadi hii huwa inataka jambo hili la atashafi, na jambo lingine al-intiqam, kisasi, kwamba kwa nini yule kunikhalifu, yule ndiye wa kunipinga mimi, nitamuonesha. Wa biljumlati falhasad yalzamu albughdha waladawa, hasad siku zote huwa ni yenye kufungamana na chuki na uadui. Wala yufariquhuma, wala hasad haiwezi ikaachana na mambo mawili haya hata kidogo. Walhasad bisababi aladawa, na hasad ambayo inatokana na sababu hii ya uadui, asema rubama yufdhi ila tanazui, inaweza kupelekea mpaka kwenda kwenye kugombana, ikawa sasa ni ugomvi, watu wagombana, wataqatul, na watu kupigana, wastighraqi lumri, na kumaliza umri wote, fi tamanni izalati ni'ma walhiyal wasiaya wa hatki satri, katika kutamani ya kwamba mtu yule atapatikana lini, neema itamuondokea lini, na kumfanyia kila hila na kujaribu kumfitinisha kwa watu ambao anaheshimiana nao, kwa wakubwa zake labda kazini, kwa wazazi wake, kwa marafiki zake, kumfanyia siaya, kumtilia fitina na kuivunja sitira yake, yani kumfedhehesha na kutaja aibu zake. Na ndio zamani walisema kwamba kullu adawati qad turja izalatuha illa adawatun man adaka fil hasadi. Mmoja katika washairi asema kwamba kullu adawati qad turja izalatuha, uadui, vita vya sampuli yoyote vile, qad turja izalatuha, vinatarajiwa huenda unaweza kuviondoa kwa njia moja au nyingine, illa adawatu man adaka fi hasadin, isipokuwa uadui wa mtu aliyeujenga uadui ule katika hasad, uadui ambao chanzo chake ni hasad, amekuhusudu, ndio maana mwishowe akakujengea uadui. Asema uadui huu huwa ni vigumu sana kuondoka kwake, hautarajiwi kuondoka kwake uadui kama huu. Ndugu zangu, maneno haya ni mengi, lakini kulingana na huu muda tutakomea hapa, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala azitakase nyoyo zetu kutokamana na hasad. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala twamuomba asafishe vifua vyetu viwe safi kwa kila aliye Muislamu katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie nyoyo zetu ziwe ni zenye kushikamana, nyoyo zenye kuhurumiana, nyoyo zenye kusikitikiana, nyoyo ambazo zitakuwa ni kama moyo wa mtu mmoja, nyoyo ambazo zitakuwa kila Muislamu atafurahia furaha ya kila Muislamu na kila Muislamu atahuzunika na huzuni ya kila aliye Muislamu kwenye ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabali njema zetu tunazozifanya hasa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kila lililojema tulilodumu nalo ndani ya Ramadhani, basi Allah Atupe ilham, atupe nguvu, atupe uwezo wa kudumu nalo mpaka Ramadhani nyingine ije itupate, endapo umri utakuwa upo. Katika hali hiyo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala rabbal alamin, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, twamuomba swala zetu nyingi na salamu atufikishie kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.